Ama watu ndio walikuwa wanakupenda wewe kukushirikisha kwenye matimu yao hayo? Watu wana timu.
Ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu na wao pia walikiona wakanipenda.
Ndio. Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi nilipenda na wao pia walipenda.
Okay.
Yeah.
Miongoni mwa timu ambao umekuwa unafanya nao sana ni Messengers. Bado hapo?
Wapo.
Okay.
Yes.
Umeenda Korea Mara tano.
Mara tano.
Ume experience nini kule Korea?
Korea nilicho experience kule kwanza, swala la muda.
Ndio. Muda wanafanya nini?
Muda katika kila kitu, kufanya kazi, katika meeting zao,
Ndio, ndio.
kuattend kanisani, kwenda ibadani.
Oh, yes.
Kwa hiyo yani wanaenda kwa muda.
Wanaenda kwa muda.
Yani ukipitisha muda wao, yani kwanza ukihubiri sana, ile ukihubiri kama umepewa nusu saa ukaenda lisali moja, yani unanyanyuka hao kwa sababu wao yani wanajali muda.
Ndio. Eh. Hata Roho wa Mungu akiwa ameshuka.
Yaani unajua wana muda wa Mungu na muda wao.
Asa?
Ule muda wa Mungu ukiisha, wanajua hii time ni time ya kula.
Ah, okay. Eh. Okay.
Ni wanachukua, wanakunguta nani, wanachukua vitu vyao safari.
Korea hao. Hatari sana. So kwetu muda kidogo changamoto.
Changamoto kubwa. Hata pia userious pia wa kumwabudu Mungu. Kule wako serious sana kumwabudu Mungu.
Hii ina maana si hatuko serious kweli Lightness?
Yani nasema hivyo kwa sababu yani kwa mfano kama hizi Morning Glory, kama ni saa 11, hata kama mtu anatoka Kibaha, anafanya sijui ni mkubwa wa nini, lazima aje kanisani kwanza.
Ndio. Ndio.
Hawezi kwenda ofisini bila kuja kanisani.
Yes.
Ataomba kama ni saa 11 mtu anatoka Kibaha, anahakikisha kwamba saa 10 anatoka na gari lake, anafika kanisani anaomba saa 12 ndo anaondoka.
Ndio. Ndio. Okay.
Anaenda nani kazini kwake.
Kuna la kujifunza hapa. Tanzania yetu ukitazama wewe kama mwimbaji na mambo ambayo umejifunza pia kule Korea kwenye swala la muda, unahisi tunaweza tukabadilika
Tukiamua tunaweza.
tukiamua?
Lakini hatujawa serious sana.
Okay.
Ingawa sio wote, kuna wengine wako very punctual kwenye muda.
Okay, sawa.
Yes.
Unatumika na wengi na Mungu anaonekana kwa ukubwa sana. Kwenye team kuna ile mtu, kuna leader, kuna back vocals. Wapi unakuwa huru wewe kwenye kuimba? Kulead au kuback?
Kote.
Kote. Mtu kitanzania Tanzania sasa, mtu akiwa back vocal mara nyingi anaonekanaga kama hivyo yani, afu leader ndo anapewa nani sana.
Heshima.
Makongole, maheshima. Ni kweli leader na ndo kwa best kuliko back vocal?
Wote, kila mmoja na umuhimu wake, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake ambayo Mungu amempa.
Okay. Sawa sawa.
Back vocal anakufanya wewe kufanya vizuri.
Okay.
Sidhani kama akiwa anaimba vibaya wewe utafeel kuimba. Lakini anafanya kazi kubwa sana kufanya kwamba ule wimbo uonekane kwanza ni mzuri.
Ndio.
Na kama sauti zimepangika vizuri, wewe mwenyewe reader mwenyewe unajisikia vizuri kuimba na watu ambao wako vizuri, wanatoa sauti vizuri na zenye upako zaidi.
Kwa hiyo wale back vocal ndo huwa wana boost leader. Kwa hiyo back vocal wakiwa mswaki ni ngumu sana kufanya kitu kizuri.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana.
Na huwa naona action katika live recordings nyingi sana.
Uta struggle.
Kuna waimbaji wenye temper, yani wenye mood. Yani kama kuna mtu kazingua huku kwenye back vocal, lazima naye kama anashtuka hivi, kama anataka kuonyesha hivi ishara.
Yeah.
Wewe unafanyaje wakati ukiwa una lead afu nagundua kuna sauti huku kidogo ni mswaki naisikia mswaki, au kuna mpigaji anatoka kuna wewe unafanya mbinu gani ili hata sisi tunaowafuatilia tusijue? Wewe inakuwaje hapo kwenye mawasiliano?
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kwa wale ambao wanaofanya hivyo, nafikiri bado hawajajua utaratibu wa matumizi ya stage.
Wazee wa mudi.
Hawajajua matumizi.
Okay.
Ni vizuri kwamba kama mtu unagundua amekosea, sio muonyeshe pale pale.
Okay.
Ya, ni kuendelea tu, lakini unagundua kama nani amekosea. Na yeye mwenyewe kama ana akili atarudi kwenye mstari mapema.
Ndio. Okay.
Lakini ukishamaliza mwanangu ila pale ulichoma.
Huwa hamna ishara zenu labda?
Ishara za kukosea.
Yani kama kuna ndugu yangu hapo, rudi hivi.